Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuchambua kwa kina sehemu hii, kamati imebaini kasoro kadhaa na inashauri yafanyike marekebisho yafuatayo ili kuleta tija katika utekelezaji wa sheria hii. Kwa mfano, kifungu cha 5C kifungu kidogo C kinaelekeza kuwa tume itakuwa na jukumu la kuajiri, kupandisha vyeo na kuchukua hatua za kinidhamu kwa walimu. Kamati inapendekeza kwamba tume pia ipewe jukumu la kutawanya walimu. Kwa mantiki hiyo, kamati inapendekeza kifungu hiki kisomeke: kuajiri, kutawanya, kupandisha vyeo pamoja na kuchukua hatua za kinidhamu kwa walimu. Aidha, kamati imebaini mapungufu makubwa katika kifungu hiki, kwani tume imepewa kazi ya kusimamia mambo yote yanayohusu utumishi wa walimu, ikiwa ni pamoja na kuajiri, kupandisha vyeo, kutawanya walimu na masuala ya nidhamu, lakini imenyimwa kutekeleza jukumu la msingi la kulipa mishahara. Kamati inaona kuwa iwapo tume haitatekeleza jukumu la kulipa mishahara, basi kuanzishwa kwake hata hakutakuwa na maana, kwani inapoteza sifa ya kuwa mwajiri na haitaleta tofauti yoyote na mfumo uliopo sasa. Ikumbuke kwamba kilio cha walimu ni kuwa na chombo kimoja kitakachosimamia mambo muhimu ya utumishi wao, ikiwa ni pamoja na kuondoa usumbufu ambao wamekuwa wakiupata katika kufuatilia mishahara na stahiki nyingine. Kamati inashauri Tume ya Utumishi wa Walimu ipewe pia jukumu la kulipa mishahara ya walimu hata kama itapangwa na serikali kupitia management ya utumishi wa umma kama ilivyo kwa watumishi wengine. Kutokana na mantiki hiyo, kamati inapendekeza katika ngazi ya tume kiongezwe kifungu kidogo ambacho kitatamka wazi miongoni mwa kazi za tume itakuwa ni kulipa mishahara kwa niaba ya serikali. Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha J kinaipa tume jukumu la kuandaa kanuni za maadili ya utendaji kazi za walimu. Kamati inashauri kwamba tume pia iwe na jukumu la kusimamia kanuni ambazo zitaziandaa. Kwa mantiki hiyo, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha J kisomeke kuandaa na kusimamia kanuni za maadili ya utendaji kazi wa mwalimu. Kamati inapendekeza kiongezwe kifungu kipya ambacho kitaipa tume jukumu la kuteua wakuu wa shule na vyuo vya walimu pamoja na wakaguzi wa elimu. Inapendekezwa kifungu hicho kiwe na cha 5 kifungu kidogo M na kisomeke kuteua wakuu wa shule, wakuu wa vyuo vya walimu pamoja na wakaguzi. Kifungu cha 6 ambacho kinazungumzia muundo wa tume kimetaja kwamba mwenyekiti wa tume atateuliwa na rais na wajumbe wa tume watateuliwa na waziri. Hata hivyo, kifungu hiki hakikubainisha sifa za mwenyekiti na wajumbe watakaoteuliwa. Ni kwa mantiki hii kamati inashauri viongezwe vifungu vipya vya 6 kifungu kidogo cha pili a na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili b vitakavyoeleza sifa anazopaswa kuwa nazo mwenyekiti na wajumbe kwa mfuatano huo. Kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili a kisomeke: mtu atakuwa na sifa za kuchaguliwa kuwa mwenyekiti iwapo ana sifa zifuatazo ambazo tumezifafanua vizuri sana katika taarifa yetu. Kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili b kisomeke kama kilivyoelezwa, yani mtu atakuwa na sifa gani ili kuchaguliwa kuwa na mjumbe wa tume hii ya TSC au ya Tume ya Huduma kwa Walimu. Kutokana na mapendekezo ya kuundwa kwa vifungu hivyo, kilichokuwa kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili sasa kinapendekezwa kiwe kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3, na kilichokuwa kifungu cha 6 3 sasa kiwe kifungu cha 6 4 ili kuleta mtiririko sawia. Pia kamati inapendekeza kwamba neno wasiopungua katika kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza b iondolewe, badala yake iwekwe neno wasiozidi. Aidha, kamati inashauri idadi ya wajumbe wengine iongezwe kutoka 8 hadi 10 ili kuyapa makundi ya walimu uwakilishi zaidi katika tume. Kutokana na mapendekezo hayo, kifungu hicho sasa kitasomeka wajumbe wengine wasiozidi 10 watakaoteuliwa na waziri husika. Aidha, mabadiliko haya yatawezesha maana ya kifungu hiki kwenye tafasiri ya Kiswahili kuoana na ile iliyoko kwenye tafasiri ya Kiingereza ambapo maneno not more than yametumika. Aidha, kwa lengo la kuongeza uwakilishi wa walimu katika chombo hiki ambacho kinaundwa kwa ajili yao, kamati imependekeza kuongezwa kifungu vidogo viwili katika kifungu cha 6 kidogo cha kwanza na b ambavyo vitakuwa cha 9 na cha 10. Na pia kifungu cha 6 cha kwanza b kitakuwa na 9, yani uwakilishi kutoka vyuo vya walimu vinavyotambuliwa na serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kamati imependekeza kuongezwa kwa vifungu kipya cha 6 kifungu kidogo cha 5 ambacho kitaeleza mambo ambayo yatamfanya mtu akose sifa za kuteuliwa kuwa mjumbe wa tume kama ilivyofafanuliwa kwenye taarifa kwamba akiwa na sifa hizi basi hatakuwa na sifa ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti au mjumbe wa tume husika. Katika kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza kinaelezwa kwamba tume inaweza kwa madhumuni ya utekelezaji wa majukumu yake kuteua kamati mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza majukumu mahususi kama itakavyoona inafaa. Kamati inaona kuwa kifungu hiki hakionyeshi ulazima wa tume kuwa na kamati licha ya umuhimu wa kamati hizo. Hivyo basi kamati inashauri neno inaweza liondoke na kifungu kitamke wazi kuwa tume itateua kamati mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza majukumu mahususi. Kifungu cha 8 kinazungumzia juu ya uwepo wa katibu wa tume ambaye atateuliwa na rais. Kamati inashauri kwamba kwa kuwa katibu atakuwa ndiye mtendaji mkuu wa tume, aajiriwe na tume kwa nafasi yake kutangazwa kwa kuzingatia vigezo vya elimu na uzoefu wa masuala ya elimu. Kamati inapendekeza kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza kiandikwe upya na kisomeke: kutakuwa na katibu wa tume ambaye ataajiriwa na tume. Aidha, kamati inapendekeza kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili kiandikwe upya na kueleza sifa ambazo atatakiwa kuwa nazo katibu wa tume kama ilivyofafanuliwa vizuri ndani ya taarifa yetu.